Dalili zimeshaanza kuonekana ya watu kupandisha bei bidhaa, wakitarajia kwamba Ramadhani inakuja basi wapate zaidi. Hili si jambo zuri. Ni wasihi na niwaombe, wakati wa Ramadhani ni wakati wa kuvuna thawabu kwa kuwatumikia watu, kwa kupunguza mafaida mnayoyaweka, ili watu waweze kufunga vizuri na waweze kumcha Mola wao. Kwa hivyo ujumbe wangu leo ni kwa wafanya biashara, tuhakikishe kwamba bei za bidhaa hazipandishwi kwa sababu ya Ramadhani tu.
Alhaji Dr. Mwinyi ameyasema hayo alipokuwa akitoa salamu zake kwa waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na wananchi mara tu baada ya sala ya Ijumaa katika msikiti wa Amani jijini Zanzibar.
Natambua kwamba dunia imeingia katika changamoto za kibiashara. Baada ya ugonjwa huu wa COVID, bidhaa nyingi zimekuwa adimu huko zinapotoka, jambo ambalo limepelekea bei kupanda. Lakini usafirishaji vile vile umeongezeka gharama kutokana na tatizo hilo hilo. Ndio maana tunaona bidhaa nyingi zimepanda bei. Sasa hilo haliepukiki, lakini wapo ambao wanazidisha zaidi ya hapo kwa sababu tu Ramadhani inakuja. Hilo linaepukika.
Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi akazungumzia suala la uchaguzi uliofanyika hivi karibuni wa uwakilishi kisiwani Pemba na udiwani kwa upande wa Unguja.
Tulikuwa tuna mtihani wa kuona kama amani yetu itaendelea kudumu au vipi, baada ya kuwa tumekabiliwa na chaguzi ndogo ya uwakilishi kule Pemba na udiwani hapa Unguja. Imefanyika kwa salama na kwa amani. Yapo maneno yalisemwa na baadhi ya watu kuhusu chaguzi hizo, na yalisemwa na pande zote mbili za vyama vyetu vikubwa, lakini kama ilivyo kawaida, hatuwezi kuwa watu wote 100% tuko kwenye mstari. Wako watu lazima watakuwa na mawazo tofauti. Lakini mimi ninachoshukuru ni kwamba walio wengi wameshukuru kwa uchaguzi uliofanyika pande zote mbili, matokeo yamepatikana kwa amani na salama.
Akisoma hutuba ya sala ya Ijumaa, khatibu wa msikiti huo wa Amani Rajabu Muhammad Faki amemtaka Alhaji Dr. Mwinyi kuwa na subira kwa kuondokewa na viongozi wenziwe wakuu wa nchi hivi karibuni, ambao wote kwa umoja wao walikuwa wakisisitiza suala zima la umoja, amani na mshikamano.
Na huzuni aliyokuwa nayo kiongozi wetu imekuwa kubwa mno, kwa sababu tayari alishaona dira na mwanga wa mafanikio kuwa naye yule bwana.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.